Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ili kuzuia migogoro inayoshuhudiwa mara kwa mara na kuchangia ndoa nyingi kuvunjika, vijana wametakiwa kutokimbilia ndoa za mapema, badala yake kupata ushauri na mafunzo kuhusu ndoa kabla ya kufanya uamuzi wa kuingia kwenye ndoa. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ni wito wa muungano wa viongozi mbalimbali wa kidini waliohudhuria kongamano la vijana, kina mama na wazee katika kanisa la Jawabu Ministries kata ndogo ya Kibisi eneo bunge la Tongaren, akiwemo askofu mkuu wa kanisa hilo Yona Bikokwa.
Tumekuwa na semina ya muungano, tumefunza vijana wetu wapende kanisa, wapende Mungu, waende kwa makanisa ili wafunzwe na viongozi wetu ambao makanisa. Ndoa anayekupa ni Mungu, na hii ndoa mingi tumevunjika kwa sababu watu wengi hawajazingatia maagizo ya ndoa. Vijana wetu pia na wasichana, before muingie neno la harusi ama la ndoa, pia ningependa mfunzwe kwanza, mfunzwe na viongozi wa mama, mfunzwe pia na wachungaji, ili ukiingia kwa ndoa yako, ukifanya harusi itakuwa na baraka.
Kwa upande wake Esther Masivai, mmoja wa wachungaji kutoka kaunti ya Trans Nzoia, amesisitiza umuhimu wa elimu katika jamii, akiwataka wazazi kutotumia fedha kiasi kikubwa kwenye sherehe za Krismasi na kukosa karo ya wanao mwaka ujao kwa kuhakikisha wanao wanarejea shuleni mwakani.
Wakati wa Krismasi hizi wazazi wanapenda kukula sana sana, kujivinjari, kunywa na kula, na wanasahau pesa ya watoto kwenda shule. Anaweza kununua nguo ya kwenda Christmas lakini akose uniform kwenda shule. Tumewaambia wazazi wapeleke shule watoto.
Kwa upande wake mchungaji Ayubu Wabuke kutoka kaunti ya Kakamega amewataka vijana kutoshawishika na kupotoka kimaadili kwa kujihusisha na dawa za kulevya miongoni mwa visa vingine viovu, badala yake kukumbatia maadili ya dini.
Kuna uchumi inasumbua pia vijana, vijana hawana kazi, vijana wamechingilia mambo ya ulevi, unywaji wa pombe, na tumehimiza vijana wetu ya kwamba wawache mambo ya ulevi, wawache mambo ya ukora, ya ukaiti usiku, watulie, wamchukue, wajue Mungu ili waweze kutengeneza maisha yao ya siku za usoni.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Mbakalu, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.